Mpaka sasa hivi nyinyi hampo chini ya umbrella ya kampuni yoyote, mpo tu, mpo chini ya kikundi kinaitwa The Fighters Group. Ndio hapa ambacho kinaonekana nyinyi ni wapiganaji, ndio Fighters Group. Lakini TRA inaonekana ni mtu mmoja ameenda kujisajili kama mlipa kodi, kama mimi, kama wewe, kama mtu mwingine. Sasa nyumbani huko sijui Singida, Kagera, Katavi, mmeaga mmeenda wapi? Alliance in Motion Group. Mkipata matatizo nyinyi, wazazi wenu watajua mpo Njombe mnafanya shughuli rasmi, lakini kisheria hamna chochote kinachotambulika. Sisi tukae hapa serikali, mkuu wa wilaya, kamati ya usalama hapa wote tupo, kurugenzi tupo hapa, kundi la watoto kwanza, mkusanyiko ambao sio halali kwa sababu hauna kibali chochote. Watoto 80 mpo hapa Njombe, mnaomba hela nyumbani kwenu mnatumiwa, hela za kuishi hapa mnatumiwa. Ingekuwa tu ni fursa imefuata sheria, taratibu, kila kitu, sisi hatuna shida. Lakini kitu ambacho hakieleweki hatuwezi kuruhusu. Mnanielewa watoto wazuri? Mnanielewa? Mzazi wako haja anililia hapa, analilia usalama wa taifa, anasema usalama huko, polisi wapo, kila mtu yupo serikalini. Watoto wetu kumbe walikuwa chini ya Fighters Group. Hata mkiangalia ilichosajiliwa kufanya, iko wapi ile ya Fighters Group? Weki na hawa Alliance nilishawapiga marufuku mwaka 2022 nikiwa mkuu wa wilaya hapa hapa. Hamjui hicho kitu? Hamjui? Hamjawahi kukisikia? Wewe umesikia? Niliwapiga marufuku kwa sababu ya kuwaita watoto wa watu, njooni kuna fursa za kazi, njooni huku mtapata ajira. Mimi ambacho niwaombe sana, kwa sababu najua hata nyinyi vijana mnao watu nyuma yenu, wasitumie udhaifu wa vijana kukosa ajira, vijana kuwa katika hali ya kutafuta na kuweza kuwaingiza kwenye vitu ambavyo vinaweza kuwaletea matatizo. Likitokea jambo lolote hapa la jinai, unajua mnachukuliwa nyie wawili. Mnakielewa hicho kitu? Kwa sababu hamna kitu kwamba kusema kwamba hawa wako chini ya kampuni ya Alliance Global. Hii mnapata personal liability. Yaani mnakuwa liable nyinyi wenyewe binafsi kwa sababu mmewadanganya hao watu kwamba wako hapa chini ya Alliance, mmeweka chini ya kikundi, mara ukiangalia upande wa pili umeweka chini ya jina lako, Huna vibali vya serikali, huna utaratibu wote uliofuata, na utaratibu unafahamika. Mnataka kuweka watu, lazima muombe kibali kwamba mimi bwana ninaenda kuchukua watoto wa watu nchi nzima na kuja kuwaweka hapa. Na lazima ifahamike, kama ni chuo kijulikane ni chuo, kisajiliwe ni chuo. Kama ni semina ijulikane ni semina na inaisha lini. Haiwezekani ni kitu hakina boundary, hakina mwanzo, hakina mwisho. Hii ni serikali. Mnanielewa jamani? Na natamani wazazi wenu waone hizi picha leo, waone kwenye vyombo vya habari kwamba mpo huku kwenye sehemu ambayo nyinyi mko chini ya kikundi kinaitwa Fighter Group, wala sio hiyo Alliance Global mnaochukulia hela kwa wazazi wenu. Wawaone sura zenu. Mnapiga simu, mnawasumbua wazazi, wanatuma hela huku. Likitokea jambo hapa ndo tunaanza kutafutana na wazazi. Natoa hapa masaa 48 kuanzia sasa hivi, kila mtoto awe amerudi nyumbani kwao. Unanielewa? Wewe una miaka mingapi? Wewe hapo. Wewe hapo. Wewe hapo. Wewe hapo. Kila mtoto arudi nyumbani kwake, arudi nyumbani kwa wazazi wake, mkoani kwake. Naomba sana maafisa wangu, ofisi ya mkurugenzi isimamie hili chini ya viongozi, kila mtu arudi kwao. Sitaki kuona hichi kitu kinaitwa Global Alliance Global in Motion au Fighters Group. Hichi kikundi, maana sijui niliita jina gani. Maana hata hiyo Alliance Global ukitafuta vithibitisho vyake havipo. Ukiangalia huku mara inaitwa Fighters Group. Hivi ndo vikundi baadaye vinakuja kuleta shida.
Kikundi watoto wanakuwa na tabia za ajabu ajabu, vinaanziaga hapo kwenye vikundi ambavyo vinakuwa vina mkusanyiko ambao haieleweki, kwa sababu mkusanyiko hauna bezi ya kisheria. Nikiwauliza ni chuo? Hapana. Ni semina? Hapana. Kwa maana hata semina inakuwa ina muda kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya au mnaanzia kwa mkuu wa mkoa, tuko kwenye mkoa wako, tutakuwa na semina kwa muda wa wiki moja, kwa muda wa mwezi mmoja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutakuwa na semina kwa muda wa wiki moja. Mkurugenzi hapa, tutakuwa na semina. Hamna chochote. Sasa kuanzia leo masaa 48 muwe mmeondoka, mmerudi kwenu. Na nyinyi mlioko Njombe, marufuku hili jambo la hawa watu. Mkitaka fateni sheria zote ndio mrudi. Lakini kukusanya watoto wa watu kuwaweka hapa, undeni chuo, sajilini chuo, sisi tutawapokea kwa mikono yote miwili. Sio mnakuja mnaweka watoto haijulikani wanakaa hostel. Tena leo mmenishangaza, mnafanyia na mazoezi uwanja wa ndege. Mnataka nini nyie watoto? Mnataka ndege itue pale kwa bahati mbaya mlipuliwe wote? Yaani ni vitu vya ajabu ajabu vinafanyika huko. Mtake msitake. Kama kamati ya usalama ya wilaya tumekaa, tumediscuss na wenzangu, hili jambo limefutwa kuanzia leo.
Kwa hiyo na mimi nikawa nimekuja, nimekaa nimepewa mafunzo. Baada ya kuelewa, manake na mimi nikawa nimeipenda hii biashara, ndio maana nikaamua kujiunga na hii biashara.
Kwa majina yangu naitwa Bahati Ndundo, ni mfanyabiashara na mgavi wa Alliance Motion Global. Lakini sisi ni kikundi cha Team Fighter ambao tupo Njombe tunafanya biashara, namna gani ya utumiaji wa virutubisho lishe na namna ya kuweza kujiajiri katika biashara ya kimtandao. Lakini katika masuala ya afya au virutubisho lishe, kuna bidhaa ambazo zipo wanachama wanaweza kunufaika, kwa sababu kwa mfano kuna bidhaa moja pendwa kabisa ambao kuna baadhi ya mtu anaweza kunufaika mwenyewe kama yeye kwa mauzo ya rejareja. Kwa moja kwa moja kuna baadhi ya bidhaa ambazo zipo kila mmoja ananufaika kupitia hizo hapo bidhaa. Lakini pia katika masuala ya fursa biashara au katika namna ya kuweza kujiajiri katika biashara ya kimtandao kuna na manufaa makubwa sana. Cha kwanza kabisa, kipindi umeshasajiliwa katika system yako, wewe mwenyewe utaanza kunufaika, lakini hapo lazima uweze kuwashirikisha wenzio wawili ambao utakuja nao uweze kufanya nao au uweze kusaidizana nao katika hiyo hapo fursa, na baada hapo utaanza kunufaika. Lakini hadi for now unavyoongea, manufaa makubwa sana ambayo nimeweza kuyapata kupitia taasisi ya Alliance Motion Global na vijana wote ambao naona wapo nyuma na wametengeneza zaidi ya 400,000 ambao wapo nyuma, zaidi ya 400,000 wameshatengeneza wengi sana. Lakini for me, na mimi nimetengeneza hela nyingi sana kupitia taasisi ya Alliance Motion Global. Hivyo
Unaposema unawasajili kwenye mfumo, unawasajili kwenye mfumo maanake ni internet. Sasa pesa zinaingiaje?
pesa zinaingia kupitia ule pale mfumo kipindi ameshasajiliwa, ameshapatiwa username and password. Na hapo kishapatiwa nani mfumo wake wa biashara. Baada hapo mtu akisha join katika system, basi moja kwa moja fedha zake zitaingia, zakishaingia, lakini si malipo yetu tunapokea kupitia NMB Bank. Kwa
Hela zinatoka wapi?
hela zinatoka katika nani taasisi ya Alliance Motion Global. Kipindi pale umesha join mtu wako ambaye nani amesha join pale chini, basi pale pale na wewe nani unanufaika.
Anayeingia anachangia pesa au kuna wafadhili ambao wanaweka pesa
Hakuna mfadhili ambaye anaweka pesa, bali kipindi umeshapata semina elekezi, level ambayo itafikia kuweza kusajiliwa katika system yako, basi moja kwa moja lazima kuna kiasi cha hela ambacho utatoa ni 580,000 ambao utaingia nayo katika system yako, na baada ya hapo ukishaingia na mwenzio ambao utamshirikisha, basi moja kwa moja hata kama ipo mkoa mwingine akiweza kujoin katika system hiyo hapo, wewe mwenyewe na hela yako itaingia katika system yako na mfumo wako wa biashara, na baada ya hapo utatoa hela yako kupitia NMB Bank.
kwenye tibalishi? Hizo bidhaa mnazitoa wapi?
Hizo bidhaa moja kwa moja katika masuala ya tiba lishe au virutubisho lishe, hizo bidhaa zinatoka makao makuu Dar es Salaam. Kipindi mtu amesha join, basi moja kwa moja lazima bidhaa zake zitafanyaje, zitafika hapa na atapatiwa bidhaa zake na mambo mengine yatakaa vizuri.
Wangu mpaka sasa hivi kwenye system yangu, maana kwenye network mimi nina watu wasiopungua 100, lakini sio kwamba wako hapa, kuna wengine
Ehe. Sawa, subiri kwanza, twende taratibu. Wewe una watu wasiopungua 100.
100 ndio.
Wewe umepata shilingi ngapi?
Mimi nimelipwa zaidi ya milioni 4 ndio kwenye mwaka mmoja.
Milioni 4 kwenye mwaka mzima. Hawa wengine ambao ni 100 nyuma yako wamepata mafanikio kama ulionayo wewe?
By the way, wapo ambao wameyapata hawajanifikia kwa kuwa mimi ndo mwanzilishi, kwa maana kwamba mimi ni kama bosi wa kazi yangu, kwa sababu nimeanzisha system ya kibiashara. Hawezi kulingana na mimi, lakini na yeye angalau ana manufaa ambayo
Yule wa mwisho kabisa alioingia wa mwisho ana shilingi ngapi yeye?
Anaweza akawa na shilingi ngapi?
Yule wa mwisho kwa mimi ninavyofahamu walioko kwenye system yangu bado hajapata nafasi ya kutengeneza network, lakini ameanza kunufaika kupitia bidhaa kwa mauzo ya rejareja kulingana na namna ambavyo anaelimisha watu na kuwapatia huduma kulingana na matatizo waliokuwa nayo.
Na mimi pia ni mnufaika wa Alliance Motion Global. Kwa hiyo mimi kwa hapa Njombe, na mimi pia nilipigiwa simu na rafiki yangu. Kwa hiyo kwa kuwa hii ilikuwa ni fursa, it means kwamba maana ya fursa kuna kuipenda na pia kuto kuipenda. Baada ya kuipenda, na ndio maana hadi leo bado naendelea kufanya nini, nimeendelea kubaki hapa, na pia kuna matunda ambayo nimeendelea kuyaona, na mpaka sasa hivi nimetengeneza 700,000.